Birthday ya nani tuimbe? Fausta ni nani?
Fausta.
Kumbe ndio maana umependeza hivyo.
Simuona mando alivyovaa hivyo eh?
Haya we. Jamani tuimbe na tukate keki Fausta.
Njoni toeni maboksi haya basi. Njoni tumwimbie Fausta hapa.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Haya, nani anajua kuimba? Haya, shika maiki, mwimbie dada happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear sister. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear sister. Happy birthday to you.
Kata keki tule, kata keki tule, kata keki
Tule wote, kata keki tule, asiyeimba hali, asiyeimba hali, asiyeimba hali keki, asiyeimba hali.
Kona maiki ni moja.
You. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kia. Happy birthday to you.
25.
5.
Okay.
Utawalisha.
Haya.
Bosi wangu jamani, bosi wangu hayupo,
Yuko wapi? Haya.
anahangaika.
Anaitwa nani?
Kwa kweli huyo ndio bosi mwenyewe, japo apendagi lakini nitamlazimisha ale. Apendi.
Hapendi keki?
Apendi.
Gani huyo hapendi keki?
Mpaka umlazimishe kwa nguvu, akishaila ndo anaendelea.
Si keki.
Sijui msimamishe hapa.
Mbebe hivyo hivyo.
Hataki na usingizi nao.
Yaani kabisa watoto wote wanapenda keki.
Haya basi. Wow. Ndio huyu jamani, bosi wangu amesafiri, yuko nje ya nchi.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuniamini kwanza, kwa kuniacha na mtoto wake hivi na anajisikia vizuri kwa kweli, japo hayupo.
Wow.
Bosi Jacqueline Shuma, popote ulipo najua utafuatilia. Keki ndio hii, lakini utakula kwa macho. Leni atakuwakili.
Kwa hiyo keki inaliwa nani?
Leni. Nimeamua tu kujisurprise mwenyewe.
Okay.
Ehe, jamani mimi ni smart dada.
Wow.
Unafanya kazi unalipwa mshahara 200,000, hata keki ya 40,000 sio kweli.
Raha jipe mwenyewe.
Wakati mwingine tunaukaribisha umaskini wenyewe. Kwa hiyo ukiniangalia kuanzia juu mpaka chini ni mimi mwenyewe.
Yaani umenifurahisha.
Kwa hiyo namshukuru sana, lakini madam, nina chochote kitu kwa ajili yako. Niliwahi kukuahidi kipindi nimemaliza kazi kutoka Salasala, huu ni mwaka wa 3. Nilianza Kilimanjaro nikamaliza, mkanipangia Salasala, na hapa mmenipangia kwa huyu bosi Jackie Makongo. Kwa hiyo kuna kitu niliwahi kuahidi. Mimi ni mzaliwa wa Kigoma. Moja ya kitu ambacho tunajivunia ni yale mashuka. Sijui unakumbuka?
Hata sikumbuki shoga yangu.
Nilishawahi kukuahidi, kwa hiyo leo nitaomba nikufunike kama mama mzaa chema.
Jamani.
Kwa nina rafiki yangu hapo, Aris, naomba ulete, nitamkabidhi madam hapa, nitamfunika. Ila tule kwanza keki.
Wow.
Nilikuwa tradition. Ndio. Mkanipangia tena Salasala. Hapo nilikuwa Kilimanjaro nikarudi.
Kilimanjaro ulienda kama traditional.
Tradition. Nikarudi Salasala mkanipangia tradition.
Ulivyokuja
Kwa hiyo mkanipa kama ofa kwamba ukimaliza hapo tunakupandisha smart.
traditional tena. Okay.
Ndio mmenipandisha kwa boss Jackie kama smart.
Sasa kama smart.
Ndio. Na huu ni mwezi wa 6.
Na una muda gani kwa bosi Jack?
Mwezi wa 6 ndio.
Mwezi wa 6. Bosi hajalalamika.
Hana shida kabisa.
Wow. Jamani mmeona ma traditional mnasikia?
There is hope. Tunasema there is hope. Yaani unatakiwa uone kwamba kumbe hata mimi traditional nikipambana nikikazana naweza kupanda. Na hiyo ndio inspiration yangu kubwa. Ndio maana nawaambia mimi kwa nini nilitoka kwenye dada wa kazi na sasa hivi mimi am a superwoman, am a CEO. Nataka nikupe matumaini, usibaki hapo hapo unafikiri mimi I'm just traditional. No, hiyo ni njia. Pita, umeona dada hapa? Alikuwa traditional mara mbili, sasa hivi ni smart na nakuhakikishia huyu anaenda level za juu na atakuwa mjasiriamali mkubwa. Hongera sana.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Naomba nimlishe huyu superwoman wetu hapa, ana deserve kwa kweli. Eh? Sisi upo? Happy birthday. Uishi miaka mingi na naomba unipe haki. Uishi miaka mingi na ufike mbali. Yeah. Ufike mbali kimaisha. Haya. Watoto.
Wasukuma si makande, Wachaga si mitori. Sasa Waha chetu hiki mmekiona mashuka, yani hiki ukifika Kigoma usishangae jamani. Kwa hiyo nikasema madam, ningekununulia hata keki, lakini ukila keki utasahau.
Kabisa.
Ehe, nikasema ukitandika hili ukiliona tunasema kuna dada fulani shai kunipa. Kwa hiyo ni kumbukumbu ambayo haitofutika.
Yeah.
Lakini nikasema mama, jamani tumepakana na Kongo na Burundi. Vitenge. Nikasema angalau basi madam atanikumbuka hata akiwa anajifunga ndio. Hizi pea mbili zinafanana, hii moja ndio iko tofauti. Kwa hiyo nikasema madam takufunika kabisa, yani kama ndo uko kwenye harusi unafunikwa mama mzaa chema. Naomba uje ukae nikufunike.
Mkurugenzi, na wewe shati utashona mkurugenzi.
Huo ni ukatili wa kijinsia.
Hey, imagine.
Jamani, kuna msemo nausikiaga huko wa wazungu kwamba red is first. Jamani, Joyce Kiria ni red. Acheni awe first.
Haya. Amina. Sasa tufunike wote.
Yuko
Ukatili wa kijinsia.
jamani, vigelegele.
Kigoma oye!
Kwa hiyo nashukuru Mungu nimetimiza ahadi. Na malengo yangu ya kumjengea mama chumba na sebule nishatimiza. Kwa hiyo hapa kwa hiyo miaka miwili ahadi ya kumjengea mama chumba na sebule nimeshamtimizia. Kwa hiyo hapa nimebaki mimi kujikusanya kimtaji. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hilo, na nimeweza haya yote kupitia Wadada Center, sio sehemu nyingine. Kwa hiyo nakushukuru sana madam. Nashukuru sana, asante.
Bro, njoo tupige picha. Nataka tuache mlimani ili wawaze zaidi. Chumba, sebule na nini? Kasema.
Na choo chake. Self contained.
Jamani, vyoo viko kule nyuma.
Kujenga mawe.
Yaani kwa kweli huyu dada ndio maono yetu ya mradi. Mimi kila siku nasema maono ya mradi, maono ya mradi, wadada wafanikiwe, wadada wafanye hivi. Lakini ushuhuda wa yule dada ndio maono halisi ya huu mradi wetu. Anasema mwenyewe alikuanzia, amemjengea mama yake na yeye mwenyewe sasa hivi anajikusanya, lakini alianza traditional akafanya bidii, sasa hivi yuko kwenye smart. Unaona kabisa namna ambavyo Wadada Center imeweza kubadilisha maisha yake. Sasa haya ndio maono ambayo tunataka tuende nayo. Na mimi nataka wadada wa aina hii. Wadada wale ambao wanapoteza muda, kiukweli ningekuwa na uwezo, Mungu angenipa uwezo wa kuwaona tangu wanapofika pale getini, tungewarudishia pale, kwa sababu tutapotezeana muda. Mimi sina muda wa kupoteza. Mimi nataka mtu ambaye anakuja kujiungamanisha na superwoman na yeye apate, nimwambukize usuperwoman, awe mpambanaji, ajikwamue, awe na confidence, awe na maisha yake. Maona dada alivyopendeza pale, au mnamwangalia kiwasiwasi?
Kapendeza, alafu umeona she's smart, anajitambua, anajielewa, anavyoongea tu you can tell, ana confidence. Bwana, hao ndio wadada nataka kufanya nao kazi. 2025, kama hujielewi, hujitambui, hujajua unataka nini, bora tu ukae pembeni. Hata Wadada Center usije. Nataka aje mtu ambaye anafundishika, anataka kujifunza. Haina shida, hata kama ndio unaanza. Huyu si alikuwa traditional huyu, na huyu nampeleka professional yule pale. Nampeleka professional. Akimaliza huu mkataba wake tunaenda naye professional. Kwa sababu na haya madarasa hapa tutambrush brush tulioanza, huyu ni professional. Anaanza kupiga laki tatu zake. Sasa wewe ushindwe kwa nini? Na akili unazo na nguvu unazo. Jamani, Jumamosi ya mwisho wa mwezi wa pili tunakutana kwenye workshop, lakini Jumamosi zingine tutakutana kwenye madarasa ya namna ya kujiongezea ujuzi, kujiongezea maarifa, kwa sababu utalipwa vizuri kwa kadiri ambavyo utakuwa na uwezo wa kufanya kazi vizuri. Yaani hapo hela haina namna. Eti unajua kupika vizuri, unajua kusimamia vitu vizuri, unalipwa. Hela zipo. Kwa hiyo sasa hivi uchawi kazi. Njoo hapa jinoe kwenye utendaji wa kazi, alafu utanipa majibu. Tuko pamoja? Ikiwezekana hata kwa hayo madarasa ya chakula yanalipiwa. Kwa hiyo ukiongea na sisi tunaweza tukaangalia namna gani ya kukuchaji. Kama bosi wako hana interest ya kukulipia, basi hata we mwenyewe jilipie kidogo, uje ujinoe. Kwa sababu ukishajinoa, sisi wenyewe tu tunakupeleka kwenye kazi za professional. Umekuja sasa umejifunza vizuri, unajua kupika. Kwa nini tukupe professional ya mapishi? Kwa nini? Unaamua kujifunza kufanya usafi ulionyooka na tukahakikisha umeweza. Kwa nini tusikuajiri kama professional? Kwa hiyo jiongeze, sio lazima kila kitu unasubiri kufanyiwa. Tuko pamoja? Madarasa kila Jumamosi, kasoro Jumamosi ya mwisho ni workshop. Jumamosi zingine madarasa. Njoo jinoe, nenda kwenye mishahara mikubwa. Haya, uchawi ndio huo. Tarehe 22 ndio workshop. Lakini hizi zingine shule. Njoo jinoe ukalipwe vizuri. Tuko pamoja? Nawapenda wapambanaji wenzangu, nawapenda sana sana. Na siri ya kufanikiwa ni kuwapenda wenzako kwa kuwasaidia. Ninavyowasaidia hivi, nawasaidia kwa uaminifu ili Mungu anibariki. Mpo? Ukifanya kazi kwa uaminifu Mungu anakubariki, kwa sababu hizo ni ahadi zake, sio za mwanadamu. Ndio maana sina pressure. Au mnanionaje? Mnaniona na pressure? Mnaniona kwa wasiwasi? Umeona eh? Mungu ananibariki kwa sababu nachapa kazi, sina bla bla. Nyie mkija hapa si mnaona tulivyonyooka? Tungekuwa wauni hata nyie mkija hapa mngekuwa hamuoni mambo yanayoendelea. Lakini mkiwa kituoni mnaona jinsi tulivyo wakali, ili muweze kufanikiwa. Haya jamani, kila laheri. Mnaopanda mabasi, damu ya Yesu iwafunike, malaika wa Mungu awe nanyi, muende mfike salama, mkafanyike baraka, mabosi wenu waone tija ya nyie kuja kwenye hizi semina. Au sio? Haya.